Yes, karibu sana kupitia Msela TV, tunakupa kile unachostahili ndani ya muda mwafaka kabisa. Mambo sita usiyoyajua kati ya mechi ya Yanga versus Tanzania Prison Azam Sports Federation Cup ambayo ilifanyika siku ya tarehe 26, ambapo ilifanyika pale katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam, na ambapo Yanga iliweza kufanikiwa kuweza kushinda kwa magoli 2-0 la Tanzania Prison. Tanzania Prison namba moja kabisa jana walikuja na mfumo wa 442 huku wakitumia mawinga asilia ambao ni Azizi Ismail upande wa kushoto na Salum Kimenya upande wa kulia. Wakawa na viungo wawili wabishi, Adili Buha pamoja na Ezekiel Mwashilindi. Walitegemea zaidi kutumia counter attack, lakini utaona wakiwa hawana mpira wanakaba na watu nane tena kwa nidhamu ya hali ya juu. Hawakuwa wepesi kupenyeka, kitu ambacho kiliipa wakati mgumu Yanga ambao walisimamisha mshambuliaji mmoja tu mbele ambaye ni David Molinga. Lakini namba mbili kwa upande wa Yanga walijua kuwa Prison ni timu imara hasa kwenye kukaba timu inapokuwa haina mpira. Wakaja na 4-2-3-1 kwa kuwa na viungo wakabaji wawili ambaye ni Makame pamoja na Haruna Niyonzima, huku juu yao wakiwa na wachezeshaji watatu Balama, Kaseke na Morrison. Hii iliwasaidia mno kuumeza mfumo wa Prison kwa maana ya kuwa muda mwingi Prison iliwalazimu kutafuta mpira. Lakini namba tatu, benchi la ufundi la Yanga naweza kusema walikuwa sahihi kumtumia huyu Niyonzima, Haruna Niyonzima kwenye eneo la chini, kwani walichokusudia wao ni kupata utulivu kwenye eneo hilo. Ndiyo tunaona mara nyingi eneo hilo huwa linakosa utulivu na kuisababishia timu kukaribisha kabisa mashambulizi ya mara kwa mara ambayo mwisho wa siku huwa yanawagharimu. Utulivu huo unakupa picha kuwa uwepo wa Niyonzima ulikuwa na tija kubwa mno katika mechi ya tarehe 26 hii hapo. Lakini nne, safu ya ulinzi ya Yanga Sports Club imeimarika hasa katika Irerio Ball ambapo Lamine na Makapu kazi nzuri walifanya jana. Sonso na Yondan wakaze sana time hii hapa. Sonso, Ali Sonso namaanisha na Kelvin Yondan time hii hapa wakaze sana ili kuweza kupata nafasi katika first 11. Lakini namba 5, Bernard Morrison, mechi yake ya pili. Huyu ni mchezaji mwenye kila kitu, ana nguvu, ana kasi na ana uwezo wa kuswitch mipira. Jana mpira ulichezwa sana upande wa kulia alokuwa Kaseke na Juma Abdul. Mipira mingi ilimkuta Morrison wakati ambao Prison wameshafanya counter play, hivyo anakuwa na wakati mgumu kuweza kutengeneza nafasi na kumlazimu kuingia ndani badala ya upande wa pembeni ambao anakuwa na madhara makubwa. Naona kama Msuva kapata mbadala pale Jangwani. Lakini sita na mwisho ni kwamba uwezo wa Yanga wa kuyatumia vizuri makosa ya Prison ndiyo kitu kilichoamua game ya jana. Utaona goli la kwanza kosa la beki, kukosa umakini, lakini Yanga wakapata tuta. Goli la pili wanategeana Chota na mwenzie, Yanga wanafaidika tena na Yipe anatupia goli pale la pili. Lakini ile staili ya kutembea juu ya mpira inaitwaje vile? Hii hapa ni Msela TV, tunakupa kile unachostahili. Hayo ni moja kati ya mambo ambayo yalitokea jana, na nikukaribishe kulike na kucomment pia. Dominic Salamba anatuletea yote hayo kupitia mechi ya jana. Sasa kocha Lucy huyu anapata ushindi mwingine akiwa katika timu yake mpya kabisa hii hapa ya Yanga. Unazungumziaje kiwango cha Yanga timu hii hapa? Yes, hope utakuwa na neno la kuzungumza juu ya kiwango hiki hapa. Niseme asante na karibu.